Nilikuwa nasema kwamba na washangaa wa Tanzania ambao bado hawajawa na imani. Mambo haya kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa hivi 2023, tunaelekea 2024. Huyu mtoto bado ana nguvu zile zile. Na watu bado wanazidi kupona. Ni jambo la heri, tunazidi kumshukuru Mungu. Kwani huyu mtoto ni mdogo sana kutokewa. Nimejitahidi sana kufuatilia wale watoto waliotokewa. Unakuta huyu mtoto ni mdogo sana kwa umri wake. Kumbe hafanyi haya kwa utashi wake. Ndio maana inapotokea bahati kusogea mpaka karibu na wewe, alafu imani yako haikutumi kwenda. Kidogo ndugu zetu dhehebu fulani hawakuwa na imani haya mambo haya yalipotokea. Sasa hivi nakuambia wanatumia haya maji vizuri sana, japokuwa hawafanyi ishara ya msalaba. Tunawafahamu tu kwamba huyu basi. Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu wa wote kabisa. Kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wabishi sana. Kuna mmoja alikuwa mbishi mno akifika palipo na watu, lakini bahati nzuri yeye alipougua Mungu alimsaidia mpaka akawavuta wengi sana wakaja. Kwa hiyo nisiingilie sana huko. Mimi ninachotaka kusema, maana yangu ni kwamba hapo kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6, kwa kweli tumepata majaribio katikati ya mwaka huu. Ni kweli mama alitoka na mtoto, lakini kwa bahati nimefanya jitihada nyingi sana nikawarejesha. Nimewarejesha mtoto. Walikuwa Mwanza kule Buhongwa, sehemu moja inaitwa Relini. Unatoka pale Buhongwa Center unasogea tena. Lakini Mungu alinisaidia kupitia jeshi la polisi. Basi walinisaidia, mtoto mwenyewe huyu hapa nilimrejesha yeye na mama yake. Basi tunaendelea kutoa huduma. Kweli tulipata majaribio, wala sio mama tu, ni pamoja na mimi. Make hata mimi mama alipotoka nikashikwa na hasira. Kwa nini amekuwa na tabia kutoka na kuacha watoto, nani atawasaidia? Lakini kwa bahati nzuri Mungu amechuja hayo matatizo yakatoka. Ndio maana nasema mti ulio na matunda ndio unapigwa mawe. Kwa nini tusingepiga mawe mti usio na matunda? Kuilaani kwa nini usizae? Sasa kwa nini tunapiga mti ulio na matunda? Kumbe majaribio haikosi. Watu wengine wametudharau sana hadi kwenye mitandao. Niseme kuna mama moja yuko Kenya. Sitaki kumtaja kwa jina. Kweli ametusimanga sana. Alikuwa anaandika mambo ya dharau. Ni sister, hakupata sakramenti ya ndoa. Angepata sakramenti ya ndoa, apate majaribio ndani ya ndoa. Tena tunamfahamu kwa jina. Tungemuombea sana yeye. Sidhani kama kweli alikuwa na wito. Angejua majaribio ambayo yako ndani ya ndoa. Tena bora yule angeolewa kabisa. Nasema yule hana wito. Ametutukana mno. Lakini kwa kuwa huu ni mwezi wa Rozari, mwezi wa mama yetu Bikira Maria, tutamuombea sana. Kutukana sio jambo jema. Mtu anakutukana kabisa. Mitandaoni unapokea yale. Amenifanya mambo mengi nikaa sasa nimejitahidi sasa kuzuia tena. Kuna magrupu mengine ambayo imebidi sasa nifunge. Make unakuta mtu anapokutukana hajui kwamba hata Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa. Hata manabii wengi, hata wafalme. Ukisoma katika Biblia, wafalme, manabii wengi wamejaribiwa sana. Sasa ni Yuni, unaenda mbali, unaenda karibu, haya, alafu urudi. Kwa hiyo hakuna familia inayoishi kama malaika. Sisi ni wanadamu, tuko duniani. Hata Bwana wetu babu yetu Adamu alijaribiwa na mama yetu Hawa walijaribiwa. Kwa hiyo hata sisi Hatuwezi kuishi kama malaika. Tunamwomba Mungu tu atuepushe na majaribio. Kwa mfano sasa hivi tuko vizuri, tunaendelea kumshukuru Mungu na tunawaomba na watu pia watusaidie kwa maombi, watuombee na sisi badala ya kututukana, kutuona kwamba sisi labda mambo haya tunayabuni, hatujabuni. Na kuambia mwandishi wa habari, mambo haya yametokea kweli. Tungeabuni watu wasingepona. Watu wamepona kutoka mataifa mengi sana. Mtu anatoka Australia anakuja kupona hapa. Wamekuja watu kutoka South Sudan, wamekuja wamepona. Kutoka Ghana, kutoka Mozambiki, kutoka Kongo. Na kule Kongo kuna vita. Unakuta watu wanatoka Katanga, kutoka Kivu, kutoka Bunia. Jamani, watu wametoka Malawi, watu wametoka Uganda, wametoka Burundi na Rwanda. Watu wametoka Kenya. Wakenya wamepona wengi kutoka Machakos, kutoka Kisii, kutoka Kiambu, Murang'a huko. Sasa kama mtoto mwenyewe ni huyu, kwa umri wake unavyomuona, umri huu, mtoto huyu. Ndugu zangu, kwa mtu ambaye atanielewa, mi niseme tuje hapa kwa imani. Na tumegundua kwamba ukija na maji kutoka ndani mwako, hata ukibeba lita 2, hata lita 1.5, anabariki yale maji, anapunguza kidogo, anaweka na ya kwake. Tunabaki na yale maji yako, tunakuombea. Unatumia maji ya baraka, tunakuelekeza. Yaani mtu anapona kabisa. Nakwambia wiki ambayo niliwarejesha, wiki ya mwanzo wa mwezi wa 7, ilikuwa kati ya kama sio tarehe 6, ilikuwa tarehe 7. Kuna wazungu wawili kutoka Spain, Uhispania, walikuja nao pia walikuja na kalimali. Yule mzee alikuwa amepooza hivi mkono upande wa kulia, hadi tukafunga kiti alichokuwa amekalia, tukalifunga kwenye bomba. Alimwagiwa maji akaanguka chini kifudifudi. Tunapofuatilia mapigo ya moyo hata kwenye pua hapumui, tukafikiri amekufa. Ilibidi nikamuita mtoto, vipi huyu amekufa hapa? Maana mke wake alianza kulia, akasema baba hapana, ila matatizo yake yamerudi kwenye kivuli chake, tumgeuze hivi tumwagie maji kwenye kivuli chake ili uhai urudi. Na kweli tulipomwagia maji alinyanyuka. Mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea mwenyewe bila msaada alitoka pale amepona. Mke wake aliyekuwa analia machozi yakabadilika, badala ya kulia akaanza kucheka. Walijisikia vizuri, na ninasema walitoa shukrani nzuri, walitoa shukrani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tukushukuru sana Mzee Julius kwa mahojiano haya marefu. Sawa, neno lako pengine uwaage, labda kama ni mawasiliano ama wale watakaohitaji kupata ufafanuzi zaidi ya haya tuliyozungumza, basi watawasiliana na wewe moja kwa moja.
Kuna kitu ambacho nilitaka niwaambie watu. Kuna watu ambao wameshanitumia hela kwa ajili ya kuwatumia maji. Kuna mama moja yuko Spain, Uhispania, ni sister. Kwa kuwa mambo haya yalikuwa hayaonekani mitandaoni, na kuna mwingine yuko Kongo, na kuna watu wawili wako Mwanza. Kuna mama moja anaitwa Adelmaris. Ni waombe watu ambao walishanitumia hela na sijawatumia maji. Sikutaka kuwatumia maji, make watu walishasema kwamba kuna mmoja aliyesema kwamba nimejaza maji mengi kwenye madiaba mane. Nakumbuka wewe unakumbuka kwamba aliwahi kusema hivyo. Alisema uongo. Sisi maji tunaweka pale kutokana na maagizo ya mtoto. Nasema kwamba kwa kuwa sasa mambo haya yatatoka wazi, mtoto mwenyewe ambaye walikuwa na wasiwasi naye tayari nimemrejesha. Sasa nitawatumia maji.
maji yaliyo na uhakika, ili wayatumie kwa uhakika, wakijua hakika kwamba mtoto yupo. Make moja aliniambia kwamba usinitumie maji tu, kumbe mtoto hayupo. Fanya subira mtoto arudi ili unitumie maji, usinitumie maji ambayo hayajabarikiwa na mtoto Yunis. Kwa kuwa mambo haya sasa yatakuwa wazi, basi nitafanya hivyo. Niwaombe sana wanipe tu uvumilivu, nitawatumia sasa. Sasa niseme kwamba kuna wengi ambao bado wana matatizo katika mawasiliano. Mimi kwa majina, jina langu kabisa nirudie kusema kwamba naitwa Julius Otieno. Baba anaitwa Fabian Ogot. Hapa kijiji inaitwa kijiji cha Bukama. Tuko parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Bukama. Parokia Karoli Lwanga Bukama, chini ya jimbo Katoliki la Musoma. Hapa ni wilaya ya Rorya katika mkoa wa Mara. Ukifika wilaya Tarime ni jirani sana. Unatoka wilaya Tarime unaingia wilaya Rorya. Kumbe namba zangu ninazotumia, nina namba ya Airtel na Voda. Nianzie Voda. Voda ni 0757 0757 934510. Hiyo ni Vodacom. Airtel ni 0686 967279. Nirudie tena 0686 967279. Hizo ni namba zangu.
Shukrani sana mzee.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo haya na mzee Julius. Haya, hapa ndipo Bukama, na niseme kwamba asante kwa mahojiano haya. Jiandae na sehemu nyingine inayofuata ya mahojiano haya, nitazungumza pia na Mama Yunis. Pokea salamu kutoka hapa Bukama. Naitwa GB Pazo, ulikuwa ukiitazama BMG TV. Hadi wakati mwingine tena, niseme bye bye.
BMG, pamoja daima.